Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alha. Mwanangu juzi mwezi huu wa kwanza wa 2025 amepata ajali na bodaboda, alikuwa anaendesha bodaboda na taa halina, kwa hiyo akapata hiyo ajali, akakimbizwa hospitali vitongoji, tukapelekwa mkoani. Mkoani nashukuru madaktari wakajitahidia, akafanyiwa CT scan usiku huo, akafanyiwa x-ray usiku huo huo, na huduma zikaendelea, akiwa mshiriki mwanangu katika kutibu, kuwasaidia madaktari wakati wanamtibu. Lakini baadaye wakasema aje jamaa wa mgonjwa, wakaenda ndugu zangu na mwanangu, wakaonyesha ile sehemu ambayo ameumia kwenye mguu umevunjika mara mbili na mkono umevunjika mara moja na kichwa kidogo pia kimepata athari. Wakasema itabidi kesho asubuhi musafiri naye kwa sababu sisi hatuwezi kuuguza masuala ya kichwa, hatuna utaalamu huo. Nikamwambia okay, hamna neno. Wakasema na daktari pia alipiwe. Nikasema pia kulipiwa daktari sio tatizo, tatizo tunachokitaka sisi ni mtoto kupona. Kama kwenda Unguja na kulipiwa daktari kwa kumchukua sio neno. Huduma pale ziliendelea vizuri, alhamdulillah. Wakawa wanamtapisha kwa mpira ule, na mwenyewe alitapika ile damu kidogo, na puani wakamweka mirija, hadi mradi akawa anasaidiwa pumzi vizuri tu, wakamwekea oxygen. Almuhimu huduma zilikwenda vizuri, lakini sasa kilichoniumiza katika moyo wangu, kufika saa 9 za usiku pale umeme ukakata. Ulipokata umeme, hali ya mwanangu ikaanza kubadilika muda ule. Ndani ya dakika 5 akachenji, akawa anaunguruma, hali ni mbaya mno, akawa hapati pumzi vizuri, ananguruma kama ng'ombe. Mtoto wangu, hali ni mbaya sana. Nikamfuata daktari, nikamwambia daktari, naomba tu muwashe jenereta, mtoto wangu anakufa, mtoto wangu amezidiwa. Daktari alichonijibu, naanzaje mimi kuwasha jenereta? Hivi kweli hospitali ya rufaa, hivi kweli hospitali kubwa kama ile inashindwa na ZRA? ZRA unapokata umeme nashuhudia na nasikia mimi linawaka jenereta. Hivi hospitali kubwa ya mkoani inakosaje jenereta na kuwashwa? Daktari ananijibu live, ananiambia naanzaje kuwasha jenereta? Ndiyo, huwashwe jenereta, lakini ungemwambia anayehusika akawasha jenereta. Leo mwanangu anapoteza maisha kwa sababu ya kukosa umeme, kwa kukosa hewa. Jenereta halikuwashwa kuanzia saa 9 mpaka asubuhi. Tumekaa pale kiza, tunawasha vitochi vya simu. Mtu anataka kwenda chooni pia hawezi kwa sababu kuko kiza. Mimi mwenyewe binafsi nilikwenda chooni kukiwa ni kiza, simu yangu kaisha chaji. Kweli hospitali ya mkoani inatuulia watoto wetu kiuzembe? Najua kadra ya Mwenyezi Mungu ikisha kuandikwa haifutiki, linaloandikwa halifutiki, lakini na madaktari mumechangia kufa kwa mtoto wangu. Hamkutaka kuwasha jenereta, mwanangu akakosa hewa, mashine ikazima na mtoto wangu akaendelea kupata shida. Mwenyezi Mungu atanilipia, atakulipeni jua hili mlilofanya. Na nina imani kama rais hili halijui na walioko juu zaidi hawalijui. Lakini naambia viongozi akiwemo Mheshimiwa Rais wetu Mwinyi, amefanya mambo makubwa makubwa. Siamini kwa Mwinyi anashindwa kuweka jenereta pale. Naamini jenereta lipo na hamkutaka kumwashia mtoto wangu jenereta, mliamua mtoto wangu afe, na ikafika akafa. Mkabaki kunidanganya tu, asubuhi imeshafika, ngoja tukampeleke bandarini ende akasafiri. Kumbe kile kitendo ambacho mumekifanya nyinyi madokta, mlijua wazi Kama mwanangu hatapona tena, mkanifelisha safari ya kwenda Unguja, mkajidai boti inatusubiri. Nikakwambieni madokta, kama hapa madokta ninakwambieni tunachelewa kusafiri, mkanambia sisi meli haiondoki, tushaongea nao wanatusubiri. Kutokana na kile kitendo mwanangu kukosa pumzi, mkajua hakika sasa anakufa. Mkajidai kwenda kunizungusha, ukanambia kapteni amesema tumchukulie sukari yake, sukari kilo 1 kweli unampelekea kapteni? Wakanidanganya mimi, mkanipeleka mpaka bondeni kule, afu mkanirudisha. Madaktari mnahusika na kifo cha mtoto wangu. Mwenyezi Mungu alishaandika, lakini na nyinyi mlihusika. Na hii mimi nataka ifike mpaka rais, na hii mimi nataka ifike mpaka juu. Kitendo mnachowafanyia wagonjwa wenu ni vibaya. Kitendo mnachotufanyia juu watoto wetu ni mabaya. Vitendo mnachofanya kutoasha majenereta, hilo ni baya. Watu kawaida wamemiliki jenereta, hivi hospitali ya serikali ya rufaa ishindwe kuwasha jenereta? Na niliomba na nikasema hata kama ni mafuta mimi nitaweka, lakini jenereta liwashwe. Daktari ananijibu, naanzaje mimi kuwasha jenereta? Anaona raba kama ni paka tu linalolazwa kule ndani, anaona raba kama si mtu. Lakini mtendea mwenziwe mabaya iko naye Mwenyezi Mungu atamlipa baya. Nawaambia viongozi wateremke chini hospitali ya mkoani. Viongozi teremkeni chini hospitali ya mkoani, mwahoji wagonjwa wanayofanyiwa si mazuri. Naamini rais hili halijui, lakini rais, tuma watu wako wakaangalie hospitali ya mkoani na waliotufanyia.